For the public consumption. Gen Man is here.
Kurasa na akaunti za mitandao ya kijamii ambayo Adija Azim Palmer ama Vybz Kartel imekuwa active katika matumizi mbalimbali, huku msanii wake wa Behind Bars tangu mwaka 2014 alipohukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya mauaji pamoja na wenzake. Kuna hiki ambacho pia kimeweza kuwagusa watu wengi sana zaidi ya masaa 10 yaliyopita kupitia kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na Twitter kuthibitisha kuwa amemzawadia mamake mzazi gari aina ya BMW kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake kwa mama huyo. So hii ni sehemu tu ya zawadi. Kwenye ukurasa wa Instagram, msanii huyo ambaye ana wafuasi milioni 2 aliyeshare picha za mamake katika mapozi mbalimbali na gari hilo jipya na kisha kusindikiza na caption isemayo happy birthday my boss, my queen, my guardian angel, kisha akaweka tu hashtag my mother. Na reaction upande wa mashabiki imekuwa ni positive sana, hasa kwa kile kitendo ambacho ameweza kukifanya, lakini pia hata upande wa Twitter akalithibitisha swala hili na wengi wameweza kuguswa na zawadi hii kubwa, ukizingatia ni mwezi Machi tarehe 14 ilithibitishwa ya kuwa Mahakama Kuu ya Jamaica kumwachia msanii huyu ambaye tayari kumekwisha kutumikia miaka 10 kwenye kifungo ambacho tayari kumekwisha kuhukumiwa tangu mwaka 2014. So hili lilifuatia kutokana na makosa mbalimbali ambayo yalitokea kwenye hukumu husika, ikiwemo moja ya washtaka kudai kuwa alihongwa katika kesi hiyo, lakini pia taratibu mbalimbali kwenda kinyume katika usikilizwaji wa kesi husika mpaka hukumu yenyewe, na ikielezwa Vybz Kartel atatakiwa kukata rufaa ili kesi isije kuchukua nafasi upya na mengine kuweza kuzungumziwa. Sasa bado hatujapata video ama picha tu ambazo zimekwisha kumuonesha kwamba msanii huyo kwa sasa yupo huru, na tu kwenye ukurasa wa Instagram ama Twitter X hajawahi kuonesha kabisa ya kuwa amekwisha kutoka, yani yupo uraiani, lakini tu tangu mwezi uliopita tayari kumekwisha kuwekwa wazi kuwa msanii huyo amekwisha kuachiwa, na bado hiki ndicho ambacho kinasubiriwa kwa sasa. Lakini hiki ambacho amekifanya kwa mama yake kimekuwa na reaction positive kwa mashabiki. Yani utafahamu kipindi ambacho alikuwa jela msanii huyo, kazi mpya za kimuziki tulikuwa tukizipata kama kawaida, na ikielezwa kuwa anaruhusiwa akiwa jela kufanya kazi za kimuziki, lakini deals mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea kupitia lebo yake na kadhalika. So BMW ni gari ambayo fedha yake ama gharama yake si ya kitoto, na msanii katoka jela juzi tu, so hakuna swali ya kwamba huyu jamaa pesa ametoa wapi, kwa sababu tayari yupo kwenye system. So hiki ndicho ambacho ameweza kumfanyia mama yake. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.